Hani bak ben bunu sana gördüm.
Mama niangalie tafadhali. Niliangalia dirishani nikahisi kama nimemwona kaka, lakini haikuwa kweli.
O gerçek değil. Dilerim ama bak biz çok öyle.
Haikuwa kweli kabisa. Usifanye hivyo tafadhali. Usifanye hivyo.
Aa,
Sampatie dawa. Mama, usifanye hivyo.
hayır.
Binti yangu.
Şunu ver.
Mpatie dawa hii.
Ah, şöyle hayır iç.
Mama, kunywa hii.
Annem iç hadi bunu. Hayır.
Kunywa mama tafadhali. Sasa hapana, nataka niweze kulala. Tunanipa mama dawa kulevya.
Gelsen.
Nataka viweze kunilevya hivi vitu.
Tamam mı?
Hasa kunywa, meza hiyo dawa alafu tutaenda.
Söz mü?
Mnaniahidi? Ndio. Tunakuahidi ndio. Bas, mama alimeza kidonge cha kwanza. Shushia na maji pia.
Şunu da ver.
Haya, mpe na cha pili pia.
Al anne al.
Chukua na hii mama uweze kunywa. Chukua mama unywe.
Kızım görmüyor musun hali?
Haya. Binti yangu, hebu niambie umeona nini huko?
İşte.
Haya. Tayari ameshaisha tayari.
Kimim ben?
Sasa mimi ni nani? Mimi ni nani? Kwa nini sijitambui? Kwa nini sijielewi?
Allah'ım yardım et.
Mungu nisaidie. Sikumbuki chochote mimi. Hakuna kitu.
Hatırla.
Kumbukumbu, kumbukumbu, kumbukumbu sina kabisa.
Hatırla.
Sina ninachokumbuka.
Kim bilmiyoruz. Seni öldürme
Hatujui ni nani walikuwa wametaka kukuua, lakini watajaribu kukuua tena watakapogundua kwamba hujafa.
öğrendiklerinde çok temkinli olmalıyız.
Inabidi uwe makini sana. Anakumbuka jinsi alivyookolewa na Azam na alivyomleta hapa na alipomwambia kwamba chumba chako kitakuwa ni hiki, utaishi hapa katika chumba cha siri na utakuwa unachungulia kupitia hapa mpaka pale fahamu zako zitakaporejea, mpaka utakapoweza kukumbuka na kuanza maisha yako tena.
Yaşayacaksın. Bizim dışında bu gizli bölüm yapacaksın. Bunu gözlemleyelim.
Hadi gel oğlumuza.
Haya, tukamchukua mtoto wetu basi.
Tamam.
Anasema sawa, lakini pumzika kwanza, tutaenda baadaye.
Şimdi biraz gideceğim. Söz.
Sawa. Akamwambia ulinidanganya.
Ben söylüyorsun.
Wewe unasema uongo wewe. Wewe ni muongo. Kwa hiyo umenilubuni kwamba ninywe dawa alafu kumbe uendi, umenidanganya, si ndio?
Gitmeyecektin oraya değil mi? Hiç gitmeyecektin.
Hujawahi kwenda huko.
Bırak.
Hebu nipishe.
Bırak beni. Bırak.
Nikwambia nipishe, niache nikamchukue mwanangu.
Ay.
Niache nikamchukue mwanangu, sasa ikawa ni vurugu mechi.
Bırak annem. Tamam, sen gel.
Yes.
Gel şuraya bir otur. Otur. Bırakın beni. Otur şuraya. Safa'm orada biliyorum ne olur. Ne olur.
Anasema najua Seifa wangu yuko salama. Seifa wangu hajafa, yuko hai. Mama analazimishwa kuingia ndani ya gari. Na hawa pia wanaletwa katika ile safe ambayo ilitunza fedha, mali zote.
Anasının kıl.
Kwanza ile kuingia tu Pele akapiga ulusi.
Burada ne saklıyorlar?
Akasema walificha nini hapo? Fedha, dhahabu, vitu vya thamani vilikaa hapo vyote. Sasa kweli?
Vay be.
Asema Mungu wangu, Mungu wangu. Watu wanakufuru nyie. Hiki si chumba cha kuishi mtu kabisa.
Kardeşim gelsene.
Sasa ndugu yangu, hebu njoo kwanza. Njoo, njoo, njoo.
İnanır mısın?
Sasa hivi unaweza kuamini kweli?
Hayatım boyunca bir odada yaşadım.
Katika maisha yangu yote sijawahi kuishi katika chumba kama hiki.
Benim yaşam alanım.
Unajua mimi ni maskini sana, niishi kwenye chumba kimoja tu.
Biliyor musun ya?
Lakini chumba kama hiki tu unaweka vitu. Kwa nini unashinda kuuza kwenye mabegi huko?
Hayatınızı.
Oğlum sen okudun.
Ase Mungu wangu. Kwani ulisoma chuo?
Hangisi?
Ndio, chuo gani?
Hayat fakültesi.
Chuo tu, chuo cha mtaani tu. Kwani chuo si chuo? Hata madrasa pia si chuo pia.
Allah mezunu.
Akaambia mjinga kabisa.
Yalnız adam ne zengin.
Akaambia sikiza, yaani huyu jamani tajiri kweli yani.
Basit bir hesap.
Hebu vuta. Pata picha. Kwamba kwa mfano fikiria kidole changu kimoja na vipanga ni pesa.
8, 20.
Alafu zimejaa kote hapa.
Dün benim matematik burada bitti.
Yeah. Hesabu yake ilisha, si ni pesa kubwa sana.
Şimdi biz zengin olduk.
Ni pesa kubwa mno. Huyu jamani tajiri.
Öyle bakıyorsun.
Yaani natamani kama vile ningekuja kukaba mimi hapa.
Sakın ha.
Niangalie. Usifikirie vibaya.
Mazlumdan almıyorsun. Eyvallah bak. Hiçbir şey demiyorum.
Ila huyu mtu ni tajiri.
Ama heriften de almazsan Allah belanı versin bozuşuruz.
Lakini
Seni kendim ispiyonlarım. Hiç.
mimi mwenyewe nahitaji kupeleza na kaanza sikiliza.
Buradan
Hebu acha kuongea vitu vya kijinga.
kapatır.
Ya sen nasıl bir matematik?
Hasa ujinga nazungumza napiga mahesabu tu ya pesa zilizokuwepo hapa. Na maanisha kwamba pesa iliyokuwa hapa ni nyingi sana.
Yere düşür. Az ya gözünü seveyim ya.
Eh?
Biraz. Aa.
Niache bwana. Angalia hii sehemu. Hiki ni chumba cha kuishi mtu kabisa.
Sadece bu kadar.
Wanahifadhi vitu kweli.
Susamıyorum. Sussam da kafamı susma.
Alafu niambia nyamaza, na nyamazaje bwana? Ya Allah, Allah, Allah.
Burayı bir soysa.
Natamani kama vile ningeiba mimi hizo pesa.
Yani lafı.
Mfano, natolea mfano tu bwana. Huu ni mfano tu bwana. Hauna uhalisia wote ule.
Oğlum.
Wanarudi nyumbani, umeniambia kwamba umemuona mwanangu.
Umesema kwamba umemuona mwanangu.
Ortasında ne yapsın benim oğlum?
Mama, itakuwa pengine tu ni bahati mbaya.
Buz
Itakuwa tu niliona vibaya mamangu.
üşümüştür.
Anasema mwanangu yuko hai. Mwanangu hajakufa.
Ben oğlumu...
Ngoja nikamchukue mwanangu. Hapana mama, hebu tulia.
Annem tamam.
Mama tulia.
Geçecek. Hepsi geçecek.
Yote haya yatapita. Kila kitu kitapita.
Tayfur koruyamadın oğlumuzu.
Tayfur ameshindwa kumlinda mtoto wetu Tayfur.
Koruyamadın oğlumuzu.
Yeye umeshindwa kumlinda kabisa.
Yüzünden.
Kwa sababu yako.
Yapma.
Kwa sababu yako ndo maana mwanangu kapitia yote haya.
Pardon.
Walikagua wakamaliza na wakaamua kutoka.
Bahçeyi de incelemek isterim.
Ningependa kuchunguza bustani pia bila shaka, lakini sidhani kama jinsi nilivyokuambia.
Azam.
Huwezi ukapata chochote kile.
Çağdaş Bey,
Bwana Kagdas,
aşağıda tam bir fikre sahip olamadık.
hatuwezi kuwa na tuna maswali ambayo nataka nikuulize.
Var.
Utajiri wako ulikuwa ni kiasi gani?
Şey anlamında sordum. Şimdi bu
Nataka nijue utajiri wako ulikuwaje mpaka majambazi wakaja kuiba. Lazima tujue tunapambania shilingi ngapi bwana.
şimdi büyük. Çok.
Sasa ni pesa nyingi.
Oldukça çok.
Ni pesa nyingi sana.
Uğruna kelle alınacak.
Inatosha kukatwa kichwa chako.
Azam seni bekliyordur.
Azam nakusubiria. Na masuala kukata kichwa tena. Sasa basi sawa. Hata sitamsubiria Azam.
Size iyi akşamlar dilerim.
Nakutakia jioni njema. Sasa okay sawa. Hayo masuala kukatana kichwa yanatoka wapi tena? Yukseli ndo anarudi sasa hivi. Yukseli alitoka alienda sokoni. Anarudi. Anamkuta Seifa yuko hapa. Lakini anapofika hapo kumwangalia Badi, Badi hayupo. Badi kashaondoka tayari. Badi amekwisha toroka.
Nerede bu?
Amesema ni yuko wapi huyo? Sasa mimi sijui wapi alikoenda.
Biri geldi.
Kuna mtu alikuja hapa. Ni kama vile nilivyokuambia, nikaenda kujificha kama hivyo mlivyoniambia.
Dediğiniz gibi dolabın göremedim ya.
Nikawa naangalia kupitia kishimo.
Larında da o
Alikuja hapa na alikuwa akiita kaka. Sasa nitafanya nini mimi?
Azam emaneti de o Nasıl ya?
Mungu wangu, nitafanya nini? Azam atanikata kichwa. Kanikabidhi. Anasema kivipi?
Nasıl bulmuşlar bizi?
Walipojuaje hapa? Azam katoka nje na Pele.
Hadi anlat, bekliyorum.
Niambie.
Hala neyi diyor ya?
Niambie kuhusu kile nyumba imekuwaje?
Anlatacağım, anlatacağım, öteleyip duruyorsun.
Hebu niambie, unasema nitakwambia. Amesema acha mwanangu.
bir şey var.
Ngoja nikwambie kuna jambo muhimu zaidi. Jambo gani? Angalia sasa.
Ne var?
Muda wote unasema muhimu muhimu, niambie.
Bahsettiği body var.
Sasa ikibidi tutazungumza huko baadaye.
Evet.
De.
Katika nyumba yetu mpya.
Sen çok tehlikeli
Wewe ni mtu hatari sana. Wewe ni mtu hatari nakwambia.
bir adamsın. Ne adamı ne ara aldın?
Wewe ni mwanaume wa aina gani hivi? Yaani unasema kwamba utamaliza, sijamaliza swali hili, wani sasa sikiliza.
Daha ötme.
Bado hajapita, bado tulimkamata.
Ederim.
Mungu wangu.
Daha güzel haberlere çok ihtiyaç.
Ulijuaje yote hizi ni habari njema? Ushamkamata tayari kumbe.
Peki sen olay anına ilişkin
Sasa okay sawa. Vipi kuhusu hilo tukio? Umeona tukio jinsi lilivyokuwa?
Ya bilmiyorum.
Kuna kingine ambacho ulichosikia? Hasa nimesikia yule mtu alivyokuja.
Ben içerideyken bir kadın
Alikuwa ni mwanamke na alikuwa akiita kaka kaka.
gibi oldu.
Badi'nin kardeşi var.
Kaka kivipi? Kwa hiyo bado ana dada. Sasa mimi sijui.
Ben kendi bilmiyorum yani o kız kardeşimi değil mi?
Sijui. Jina langu silijui mimi. Wewe jina lako si tumekupa jina lako umesahau?
Senin adını öğren bunu artık ya.
Wewe tumeshakupa jina, sasa sizungumzii jina hilo.
Adımdan bak.
Nazungumzia jina langu halisi kabisa.
Tamam bırak.
Natamani kujijua mimi ni nani.
Yaklaşma.
Natamani kufahamu.
Bak bana der.
Sikiliza, tazama.
Çok önemli.
Hebu nijibu hii. Ni muhimu sana.
Kimseyi
Mwingine nani aliyekuja hapa? Fikiria vizuri.
önemli.
Kumbuka vizuri kwa sababu hili ni muhimu.
Emanet o.
Unajua Azam ndiye ambaye aliweza kunikabidhi mimi.
Olmasın hadi.
Azam ndiye aliweza kunikabidhi. Lakini huku Badi ni huyu hapa. Badi kashatoroka tayari na anafanikiwa kufika katika barabara, lakini kila gari anayosimamisha gari zinampita. Gari zote takriban zinampita. Anatafuta gari ambayo itaweza kumfikisha town. Kichapo alichopokea ni kichapo kitakatifu kweli kweli.
Ben edemeyeceğim.
Azam, siwezi kuendelea na hii kazi na jiuzulu.
İstifa ediyorum. Ben bu göreve layık değilim.
Unazungumza nini? Sistahili hii kazi ndugu yangu.
O yüzden
Sistahili kabisa. Napaswa kufukuzwa hii kazi.
Ne oldu mısın?
Naomba samahani. Unaomba samahani, kimetokea nini?
Emanet ettiğiniz kadın kaçtı.
Anasema ulinikabidhi yule mtu. Yule mtu mchafu.
Kaçtım.
Imekuwaje?
Nasıl kaçtı?
Katoroka, ametoroka kivipi?
Demiştim.
Hasa mimi nilienda sokoni.
O sırada misafir saklanmış.
Na wakati huo nilikuwa nimemwacha hapa mgeni Seifa pia. Alienda kujificha kama jinsi ambavyo tuliweza kumshauri.
İyi çıkartmış.
Lakini walikuja watu wawili na wakaondoka wote, walimchukua.
Bununla ilgili beni yapmak
Ni hivyo. Kwa hiyo kaka, nimefanya jambo baya sana.
istedim.
Tafadhali naomba unisamehe sana, na hata kituo cha polisi kama vipi sitaweza kufika tena kwa sababu nimeshindwa kufanya kazi yangu barabara.
Karakola bırak. Sonra da Yüksel. Sakin ol.
Bwana, hilo nikamilishia hatua bora zaidi na moja kwa moja hatua inayofuata kuweza kujua yapi ambayo inaenda kujili zaidi. Mambo ni ya moto kweli kweli na inazidi kutaradi vyema kina mara. Shukrani na karibu sana. Yes, kibabe zaidi.
थाम के उंगली चलना सिखाया, राह में गिर के संभलना सिखाया।